Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala alihi wa ashabihi multada. Ndugu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, wafuatiliaji wa mtandao wa Yusuf DA-WAA, kwanza tunamshukuru Allah jala jalali kwa likizo mrefu,
Mrefu
baada ya kuwa katika dawa katika mji wa Kisumu Dala, Kisumu City.
Na
Leo tuko maeneo ya nyumbani Githurai 45, na kama mnavyoona leo dawa imeongozwa na mzee wa kundi, kijana shupavu sana Ustadh Saidi Mwirigi, wakishirikiana na Hussein Mwenja, na nyuma ya kamera tusisahau ni kijana basi mwingine ila ni Hamis Abdalla.
Kijaja na machachari na Hussein Mwenja Hamisi
Tuko Githurai 45 na tuko na mpangilio mrefu sana wa dawa. Ndugu Waislamu, tumerejea tena na kama inavyohitajika yani support katika mambo mengine, pia dawa inahitaji. Maana sio wengi huwa na fikra ya dawa inatakana isukumwe, wengi hawana habari dawa inatakana ipelekwe bali.
Kabisa
So ndugu Waislamu, tunapoanza msafara wetu na tunapoanza laudi yetu ya dawa, ni kwamba tunahitajia kuwa pamoja, maana Allah anasema tushikamane na jamii.
kabisa. Watasimu bihablillahi jamian.
Shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, thumma salatu wasalam ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa ashabi wasallam. Wapenzi watazamaji, ni baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujalia tena kwa siku nyingine tukawa tumetoka mabarabarani ili kufikisha ujumbe ama kalima ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tunawakaribisha kabisa, ikiwa ni baada ya kupumzika kwa muda mrefu sana, tunawakaribisha katika programu yetu ambayo inaitwa DA-WAA Mitaani. DA-WAA Mitaani ni dawa ambayo tunaendea kila aliye Muislamu ama asiyekuwa Muislamu, ili tupate maoni kwa wanadamu ama kwa watu wanamjua Mwenyezi Mungu ama Mwenyezi Mungu, wanamjua Mtume Muhammad, wanajua Uislamu. Hii ndiyo kazi ambayo Mwenyezi Mungu ama Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwachia kila Muislamu awe anaifanya. Ni mimi na wewe ndio tumewacha, na ndio Mwenyezi Mungu katika kitabu cha Qur'an anasema kuntum khaira ummati, nyinyi ni umma bora kuliko umma zote zilizoletwa katika hii dunia. Kwa nini? Kwa sababu mnaamrisha mema na vile vile mnakataza maovu. Kwa hivyo ni juu ya kila Muislamu kufanya jukumu kama hili, ama kutangaza Uislamu wake ama kutangaza uzuri wa Uislamu. Kwa hivyo karibuni kabisa. Hapa ni katika mji wa Githurai 45. Githurai 45 ndio mnaiona kabisa, ni mji ambao unachangamka kila wakati. Hata usiku ukija saa 3 saa 4 ni mji ambao wenyeji wenyewe wako na furaha kila wakati. Hawezi kuta vurugu za hapa na pale. Wacha propaganda ambao wengi wanasema ukienda Githurai utaibiwa, ukienda Githurai utakuta haya na haya. Hapana ndugu yangu. Githurai kwa sasa ni mji wa amani kabisa. Kwa hivyo tutaangalia watu wawili watatu tujue kama wanaweza kuzungumza mawili matatu. Ndugu yangu unaitwa nani? Nianze na ndugu yangu hapa.
Nami kwa majina naitwa Josephat John Arumba.
Naam.
Tunaona kulingana vile mmekuja hapa hivi kutembelea Githurai, Githurai 45 ni mji ambaye inaonekana mji wa soko kubwa, mji yenye inakuanga na furaha kila wakati, mji yenye nafanya kazi 24/7. Hata ukikuja saa 6 ya usiku unapata hapa hivi mambo yako sawa sawa.
Mambo yako sawa sawa kabisa.
Ukiangalia hata wana boda boda hapa wana service yao iko smart sana.
Iko smart sana.
Hata ukikuja kama umechelewa unapata tu pikipiki iko hapa inakungojea. Kwa hivyo Githurai 45 inakuanga ni mji iko busy 24/7.
Iko mji wa busy. Sawa sawa. Sasa ndugu yangu, hebu nikumbushe tena jina, umeniambia unaitwa nani?
Naitwa Josephat Jona Arumba.
Josephat Jona Arumba. Acha nichukue hii Josephat. Josephat, kuna jamaa anasema yeye hamjui Mungu wala hajawahi muona Mungu. Je, wewe unasemaje kulingana na maoni yako? Je, kuna Mungu?
Mimi ninaamini ya kwamba Mungu yupo na Mungu ndio anatufanya sisi wote tunaonekana tukiwa smart namna hivi. Kila wakati huwa unaomba Mungu na Mungu anatenda. Sasa kumaanisha Mungu yupo.
Sawa sawa, asante sana ndugu yangu. Kwa hivyo huyu jamaa anasema kwamba hakuna Mungu, huyo ni mtu ambaye amechanganyikiwa kabisa. Ni kweli ama ni urongo?
Mwenye anasema Mungu hayupo, huyu ni kama tu yeye alizaliwa na mnyama ile ambaye haikuwa inaumbwa na Mungu.
Sawa sawa, asante sana ndugu yangu. Kitu kingine ningependa kuuliza, Najua kuna dini tofauti tofauti. Mfano kama mimi ni Muislamu, wewe sijui dini yako ni dini gani?
Mimi ni SDA,
Wewe ni mu SDA. Mu SDA ni Mkristo ama ni Muislamu?
ni Mkristo.
Oh, kwa hivyo Seventh Day ni Mkristo. Na katika Seventh Day kuhusiana na Mungu, je, nyinyi mnaabudu Mungu yupi? Maana Waislamu najua wako na Mungu anaitwa Allah, sawa? Wakristo sijui mnaombaga Mungu gani? Maana kuna wengine wanasema Yesu ni Mungu, kuna wengine wanaomba Mungu Jehova. Wewe kama MSDA unaomba Mungu anaitwa nani?
Mimi naomba Mungu na ninajua Mungu ni roho.
Naam.
Sa Yesu ni mwana wa Mungu. Yesu si Mungu.
Asanti sana. Kwa hivyo Yesu si Mungu.
Yesu si Mungu, Yesu ni mwana wa Mungu.
Aya, wewe unaomba Mungu anaitwaje? Kama Waislamu wanaomba Mungu anaitwa Allah, wewe kama Msabato Mungu wako anaitwa nani?
Mimi Mungu wangu anaitwa Jehova.
Mungu wako anaitwa Jehova, anaitwa Jehova Jire. Na katika Usabato, wewe umeniambia wewe ni Msabato. Je, Wasabato wanaamini mitume gani na gani?
Msabato hatuwezi sema tunaamini binadamu, hatuwezi sema tunaamini mnyama, sisi tunaamini aliyeumba mbingu na nchi.
Ndiyo, aliyeumba mbingu na nchi, si alileta manabii
Manabii yeye aliumba binadamu kulingana na mfano wake, kulingana na mfano wake, kumaanisha hiyo mfano aliumba binadamu kama yani jinsi alivyo yeye mwenyewe.
kulingana na mfano wake. Aya, asante sana ndugu yangu. Sasa kulingana na yale maneno ambayo tumezungumza na wewe, huyu Yesu, wewe Yesu unamwamini kama nani?
Yesu mimi ninamwamini kama mwokozi
Mwokozi wa maisha yako.
wa maisha wangu
Ah, very good. Sasa ndugu yangu, unaendaga kanisani siku gani? Maana naona Waislamu wanaenda kila siku, Wakristo kuna wa Jumapili, kuna wa Jumamosi. Wewe ni wa siku gani?
wa Saturday.
Wa Saturday. Ah, na huyu Yesu kuna maandiko, hebu mwalimu nisomee katika kitabu cha Yohana. Nisomee Yohana 17:17. Mwalimu wangu anisomee Yohana 17:17. Tumetembea mpaka na vitabu.
Vitabu kabisa, ushahidi.
Yohana 17:17.
Haya, hii hapa 17:17 Yohana inasema hivi watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni, nami vivyo hivyo naliwatuma hao ulimwenguni.
Haya, asante sana ndugu yangu. Tunaambiwa Yesu anasema, anamwambia Mungu watakase kwa ile kweli, sawa?
Sawa.
Neno lako ndio nini? Ndio
Ndio kweli.
Ndio ukweli.
kweli, si ni kweli? Kwa hivyo maneno ya Mungu ndio ya nini?
Ndio ukweli.
Ndio maneno ya ukweli kabisa. Huyu Yesu unasema yeye ndiyo mwokozi wa maisha yako, ni kweli ndugu yangu?
Ni ukweli
Ina maana chochote ambacho Yesu anafanya ama mafundisho yote ambayo Yesu anafanya, mimi na wewe tukifanya tunapata uzima wa nini?
wa milele.
Wa milele, sawa? Mimi nimekwambia mimi ni Muislamu. Kila siku naingia msikitini siku ya ibada, sawa? Wewe kama Mkristo unaingiaga Jumamosi ama Jumapili?
Jumamosi.
Jumamosi. Je, huyu Yesu aliingia katika ibada zake, alikuwa anafanya ibada zake siku ya Jumamosi, Jumapili ama Ijumaa? Yesu sasa
Yesu hakuwa anafanya ibada zake kama ni Saturday ama Sunday nini. Yesu tulitangaziwa ya kwamba Yesu Mungu mwenyewe wakati aliumba mbingu na nchi, kazi zake zote alifanya siku sita.
alifanya siku sita,
Sita, ya saba akapumzika. Akaitenganisha kwa hii siku zingine zote, akasema hii siku ya saba ni siku ambaye mtakuwa mkipumzika. Yani hiyo ni alitupea ujumbe ya kumaanisha ya kwamba Yesu Mungu wakati alifanya kazi siku sita, ya saba ni ya kupumzike. Kumaanisha sisi wote tufuate na ile mfano wa Mungu. Vile jinsi Mungu alituahidi, vile alikuwa anafanya kazi, na sisi itabidi tufanye kazi kwa hizi siku sita, ya saba tufanye nini?
ya saba mpumzike.
Ya saba tupumu.
Kwa hivyo ina maana Mungu akafanya kazi siku sita, ya saba akapumzika. Ina maana wakati huo Mungu alikuwa amechoka ama?
Hapana, si kuchoka.
Kweli mtu akipumzika ina maana alikuwa amefanya nini?
Yaani ukifanya kazi ifai ufanye kazi siku zote. Hiyo inamaanisha hata sisi tunaweza fanya kazi hata siku zote. Hatuchoki.
Huenda kawa nafanya kazi mpaka Saturday mpaka Sunday, Monday mpaka Saturday na Sunday. Yani kumaanisha lazima tuweke siku moja kando ili ambao hata wewe unafaa usikize ama unafaa upumzike, tena kesho ingine naye uamkie uende na kazi.
Sawa, asante sana ndugu yangu. Hebu tumwangalie Bwana Yesu kwa mujibu wa vitabu za maandiko, sawa? Tujue huyu Bwana Yesu mafundisho yake yalikuwa vipi. Maana Yesu anasema mimi ndiye mwalimu, si ndio? Mnaniita mwalimu na mnanena vyema, maana ndivyo nilivyo, si ni kweli?
Ndivyo nilivyo.
Ni kweli. Kwa hivyo tumwangalie huyu mwalimu wetu Bwana Yesu anatufundisha nini? Maana Muislamu anasema Yesu pia anampatia uzima, Mkristo naye anasema Yesu anampatia uzima wa milele.
Wa milele. Wa milele.
Hebu mwalimu nifungulie katika kitabu cha Yohana 14:6.
Kitabu ni cha Yohana 14:6. Swadakta ninayo hii hapa, nikaribie kabisa. Hii hapa inasema hivi: Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Sasa kuna vitu ambazo nataka tujifundishe mimi na wewe katika kitabu cha Biblia. Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu hezi kwenda kwa Baba mpaka afuate njia nani?
Ya Yesu.
Njia ya Yesu, si ni kweli? Kwa hivyo ina maana kama Yesu kuna mfano alikuwa akifanya kama ni ibada, Mkristo anapiga magoti, sawa? Kwa hivyo tukimwona Yesu anapiga magoti katika ibada yake, tutajua huyu anafuata dini gani?
Ya Yesu Kristo.
Ya Kikristo, si ni kweli? Tukimwona Yesu pengine katika ibada zake anaanguka chini, anasujudu. Si unajua kusujudu ni kuweka paji la uso chini. Tutajua kwamba huyu Bwana Yesu katika mafundisho yake ama katika njia zake, ina maana alikuwa anafuata dini gani? Nimesema ni mfano,
Yani ukiona mwenye
anasujudu.
na sujudu kumaanisha hiyo, unajua upande wetu ama upande wa 70 day, sisi kuabudu Mungu wala kumpa Yesu heshima ni kuweka makoti chini
Very good. Kwa hivyo kwa Wasabato ama Wakristo kumpatia Yesu heshima ama kumpatia Mungu heshima ni kuweka magoti wapi?
chini.
Chini. Asante sana. Na kwetu sisi Waislamu kumpatia Mungu heshima ama kumwabudu Mungu kisawasawa ni kuweka paji la uso chini, kusujudu. Sijui kama unajua kusujudu. Kusujudu, kuweka uso chini, si umeelewa?
Kabisa.
Kwa hivyo ina maana kwa upande wa Waislamu wakimwabudu Mungu wanaweka uso wao chini. Wanamsujudia nani?
Yesu Mungu.
Wanamsujudia Mungu Waislamu, sawa? Lakini Wakristo wakimwomba Mungu wanapiga nini?
Makoti chini
Wanapiga magoti. Mwalimu, nisomee kitabu cha Mathayo 26 ngapi? 26:39.
26:39, kitabu ni cha Mathayo. Swadakta hii hapa inasema hivi 26:39. Safi, hii hapa inasema, akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli,
Hebu acha nimuoneshe kwa vitendo. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka nini? Akaanguka kifulifuli. Unaona namna hiyo? Ndugu yangu, umeona? Yesu akaanguka nini?
chini aka
Akafanya nini? Hebu endelea na andiko.
akasujudu, akaomba, akasema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe.
Bali
Allahu Akbar.
unaona ndugu yangu, tunaona kumbe Bwana Yesu katika ibada zake, hilo ni jambo la kwanza.
naona
Katika ibada zake alikuwa anagusisha uso wake wapi?
chini Mungu.
Wakati anamwomba nani? Anamwomba Mungu. Na kulingana na mafundisho yangu na yako, wewe umeniambia katika mafundisho ya Kikristo huwa mnapiga magoti mkimwomba nani?
Mungu.
Mungu, sawa sawa. Kwa hivyo Mkristo anapiga magoti akimwomba Mungu. Na mimi nikakuonesha Muislamu akimwomba Mungu anafanya nini?
Anaweka kichwa chini.
Anaweka kichwa chini. Na tumekuta katika mafundisho ya Bwana Yesu, na tunaambiwa ndio njia ya ukweli na uzima. Mtu hawezi kwenda kwa Baba mpaka afuate njia nani?
Ya Yesu Kristo
Ya Yesu. Na tumekuta katika njia, jambo la kwanza Bwana Yesu amefanya, amesujudu, ameweka uso wake wapi? Chini.
chini.
Chini, sawa. Kina nani wanafanya hivyo?
Si ni wakina sasa hao ni Waislamu.
Waislamu ama Wakristo? Waislamu. Asante sana ndugu yangu, ukweli kabisa, na ukweli mara mingi huo unauma, si ni kweli? Na wewe umesema ukweli, na tunaambiwa katika Biblia utakase, sijui useme ukweli na ukweli utafanya nini? Utakuweka huru, si ni kweli?
Yeah.
Kwa hivyo ukisema ukweli, huo ukweli utakuweka huru. Jambo la kwanza tumekuta katika mafundisho ya Bwana Yesu, yeye alikuwa anaweka paji lake uso wakati anamwabudu nani?
Mungu
Anamwabudu Mungu. Kama kina nani?
kama Waislamu.
Waislamu. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, mwalimu, nisome katika kitabu cha Luka 3:11 kama sijakosea.
Kitabu ni cha Luka 3:11.
Inasemaje?
Ninayo hii hapa inasema hivi, nimwonyeshe kakaangu kabisa.
Muoneshe kabisa.
Maandiko matakatifu ya Biblia. Akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili na mpe asiye na kanzu.
Unaona ndugu yangu, katika mafundisho ya Bwana Yesu tunakuta jambo lingine la pili. Tunaambiwa ukiwa na kanzu mbili umpe asiye na nini?
Asiye nayo.
Unajua kanzu ni nini?
Najua kanzu kawaida.
Ile ya Waislamu wanavaa, si ni kweli kabisa? Ni Waislamu wanavaa ama ni Wakristo?
Wao Uislamu.
Waislamu ndio wanavaa kanzu. Kwa hivyo jambo la pili tunaambiwa, Yesu anafundisha kabisa ya kwamba ukiwa na kanzu mbili umpe asiye na.
Asiye nayo.
Mimi niko na tatu, hata nikufua tumefua. Mwalimu wangu naye ako na nne, ni kufua tumefua, tulikuwa katika safari. Cameraman naye usiseme ako na nyingi, lakini zote tumefua kule. Leo nikikupatia kanzu uvae, uanze kutembea huku Githurai, watu watasema umekuwa dini gani?
Islamu.
Dini ya Kiislamu. Kwa hivyo tumekuta katika mafunzo ya Bwana Yesu jambo la pili. Hilo ni jambo la ngapi?
La pili.
Jambo la pili anatufundisha tupeane nini? Mavazi gani?
Kanzu.
Ya kanzu.
Kwa hivyo bado tunakuta huyu Bwana Yesu anafundisha mafundisho ya dini gani?
Ya Islamu.
Ya Kiislamu. Na tunaambiwa ili upate, ukitaka uzima wa milele mpaka umfuate nani?
Yesu.
Unaonaje leo uwe Muislamu umfuate Bwana Yesu, tukupe kanzu twende msikitini usujudu?
Hapa inaweza kuwa vigumu sababu kulingana na nilisaliwa nikalelewa, kwa hiyo sasa mpaka nimefika hivi, nimekuwa na familia na hii tulipatiswa sasa, na niende pembeni niache bibi yangu hapa, inaweza kuwa itajua mtihani, itakuwa
Kwa nini? Itakuwa ni mtihani. Mwalimu, hebu nisome hiyo haya kitabu cha Mathayo kama sijakosea 7:24.
7:24, kitabu ni cha Mathayo.
7:24.
Safi kabisa, hii hapa inasema hivi: basi kila asikiaye maneno hayo, maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili.
Asante sana. Unaona Bwana Yesu anasema kila asikie hayo maneno yangu, sawa? Kila asikie maneno yangu na kuyafanya atafananishwa mtu mwenye nini?
mwenye akili,
Mwenye akili, sawa? Endelea mwalimu.
Inashuka na kusema, na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu.
Asante sana. Unaona Bwana Yesu anasema kila asikie hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa mwenye nini? Mwenye akili kwanza.
mwenye mtu
Yule atakayefanya Yesu anafanya, sawa? Kama alivaa kanzu na ukavaa, ina maana utafananishwa na mtu mwenye nini? Mwenye akili, sawa sawa.
Mwenye akili
Na kile atakayesikia maneno yangu na asiyafanye atafananishwa na mtu.
mpumbavu.
Unaonaje, unataka kuwa mwenye akili ama mtu mpumbavu? Unaonaje, unataka kuwa mtu mwenye akili ama mpumbavu?
Ui, hapo hiyo imekuwa mimi mwenyewe nafaa nikuwe mtu mwenye akili
Mwenye akili, very good. Na ukiwa mtu mwenye akili inabidi ufuate mafunzo ya nani?
ya Yesu Kristo
Na tumekuta Bwana Yesu alikuwa anaamrisha watu maneno ya dini gani?
Ikiislamu.
Na sasa unatakaje, mpumbavu au mwenye akili?
Msi mwenye akili.
Na ukiwa mwenye akili itabidi mfuate Yesu uwe dini gani? Sema ukweli tu, kulingana na mafundisho ya Biblia.
Bro.
Unaonaje? Sijamtega, ni maneno ya ukweli mzee. Mzee, ni maneno ya ukweli. Angalia mzee wangu tu. Very good.
Lakini ngoja kwanza nimalize.
Maliza na customer. Ndugu yangu Simeon na maneno vile yako. Ndugu yangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Niki.
Usiogope. Niki. Nikiwa ni Muislamu ama ni Mkristo?
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo kabisa. Na mpaka damu, yani Mkristo damu.
Hadi damu.
Very good. Asante, tumefurahia kusikia hivyo. Sasa wewe kama Mkristo damu Niki, haya mafunzo ya Bwana Yesu nadhani umesikia kidogo. Umeyaona vipi?
Iko sawa juu sijaiona ubaya yake.
Hujaona ubaya yake. Na je, kuna mtu pengine ashaye kufikishia mafundisho ya dini ya Kiislamu?
Sijaipata.
Hujaipata hata mmoja. Umeshaona kitabu cha Qur'an?
Hapana.
Msomaji unangoja nilete Qur'ani, ngoja nikuoneshe. Kukuonesha tu, sawa? Nataka nikuoneshe leo Qur'ani. Kweli amekimbia msomaji? Oh. Hebu turudi hivi nyuma kidogo kwa sababu ya biashara huyu ndugu yetu. Hebu muoneshe Qur'ani. Ndugu yetu anasema hajawahi pata mafunzo yote ya Kiislamu, hajaiona Qur'ani. Hebu leo tumuoneshe. Unaona?
Hii ndio inaitwa
Hii ndio kitabu cha Qur'ani. Imetafsiriwa kwa kila lugha. Hii ni lugha ya Kiarabu. Unaona lugha ya Kiarabu? Ushaona lugha ya Kiarabu? Hii ndio lugha ya Kiarabu. Tunatwaga maneno ya Kiarabu, tunapeleka kwa tafsiri ya Kiswahili, ama kuna ingine hapa ya Kikuyu mwalimu wangu. Usijali, utapata adhabu zako.
Hebu nishikie mwalimu. Unaona? Hii nayo ni Qur'ani na hii bado ni Qur'ani.
Hii ni Korani na hii.
Hii imetafsiriwa kwa Kiswahili, hii nayo imetafsiriwa kwa lugha ya Kikuyu. Ushaona Qur'ani ya Kikuyu? Ndio hii hapa. Wewe ni Mkikuyu ama?
Ndĩ Mũgĩkũyũ.
Wewe Mgikuyu karenga. Tazama nini? Oka oka. Thoma nini? Ete, ngoja kidogo. Hebu soma hapa kidogo. Soma hapa kidogo. Soma tu hapa. Pale imeandikwa tazama nini?
Korani he. Korani theru.
Qur'ani na Kiswahili.
Theru.
Ĩtaũrĩtwo na rũthiomi rwa Gĩkũyũ.
Unaona kwa Kiswahili Qur'ani takatifu, unaona?
Korani takatifu.
Kwa hivyo tunatoa kwa lugha ya Kiarabu, tunaileta kwa lugha Kikuyu ama Kizungu. Mzee wetu ameuliza swali mzuri. Hebu uliza swali lako tena.
Nasema maana yenu ni nini?
Maana yetu ni nini? Maana yetu ni hii, mwalimu nisome katika kitabu cha Isaya 1:16. 1:18 ama 16?
1:18.
1:18 Isaya.
Isaya hii hapa, Isaya 1:18 hii hapa inasema hivi, 18 hii hapa. Haya, njooni tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji. Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu.
Lengo letu kuja hapa, hata wewe umeuliza hivyo, si ni kweli? Umeuliza kwa nini tumekuja hapa. Lengo letu ni kusemezana, unaona? Kusemezana maneno ya nani?
Yes. Ya Mungu.
Alafu Mungu anaweka zawadi. Kila atakayesemezana, mkikaa pamoja mnazungumza maneno ya Mungu, ni kusemezana. Mkisemezana maneno ya Mungu, Mungu ana ngoja kidogo, Mungu anawekea zawadi. Anasema kama mko na dhambi, dhambi zenyu zitasafishwa, hata kama zilikuwa nyekundu kama damu kwenye shati nyeupe, Mungu ataisafisha madhambi yenu mpaka iwe nyeupe, irudi nyeupe kabisa. Unaona? Ina maana mtafute madhambi.
Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi, bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga.
Unaona? Mungu anasema ikiwa tutakataa kusikizana na kusemezana maneno ya Mungu, basi tutakula nini?
Mema ya nchi.
Tukisemezana tutakula mema ya nchi, na tukikataa Mungu ataleta upanga wake,
Ya nchi.
Na nyinyi niulize, we ni Muislamu?
si unaona? Mimi ni Muislamu.
Nauliza, mnajua kuna Yesu?
Very good. Umeuliza swali nzuri. Sisi kama Waislamu tunajua kama kuna mtu anaitwa Yesu.
Nani?
Tunaabudu nani? Kwanza tukujibu ya Yesu, tunamjua Yesu ama tukujibu gani kwanza?
Haya.
Mwalimu ya Yesu. Kama tunamjua Yesu, mwalimu nifungulie katika Qur'ani 3:45. Kaka, inasema nini?
3:45 Qur'ani. So dakta hii hapa 3:45.
Kama Waislamu wanamjua Yesu.
Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Kumbukeni waliposema malaika,
Huyo ni maneno ya Qur'ani. Tunaambiwa kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu.
ewe Mariamu.
Tulia mwalimu.
Na
Unamjua Mariamu ni nani? Mariamu ni nani?
Ni mama ya Yesu.
Kumbe Mariamu ametajwa katika kitabu gani?
Hii ya Korani.
Mara ya kwanza katika Qur'ani umeona jina la nani? La Mariamu. Kwa hivyo Waislamu kwanza wanamjua mama ya nani kwanza?
Mariamu ya Mungu, ya Yesu mwenyewe.
Mama ya nani? Ya Yesu. Endelea mwalimu wangu.
inashuka na kusema Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume.
Angalia maajabu ya Qur'ani. Mungu anasema, Mariamu anaambiwa Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya nani?
Ya mume.
Mungu.
Huyo ni Mariamu. Endelea.
Bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake la kukwambia zaa, ukazaa pasi na kuingiliwa. Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu.
Umempata katika kitabu cha Qur'ani. Anaitwa Masihi Isa mwana wa nani?
Na niulize swali moja.
Umepata kwanza, ushaelewa. Kwa hivyo najua Waislamu leo wanamjua nani?
Nimeelewa hapo. Mungu. Na tofauti ya Muislamu na Mkristo hiyo ni nini? Tofauti iko wapi?
Tofauti ya Muislamu na Mkristo ni nini? Mwalimu utajibu.
Jibu.
Aya, tofauti ya Muislamu na Mkristo ni nini? Tofauti ya kwanza, tofauti ya Muislamu na Mkristo. Tofauti ya kwanza, mwalimu nisomee katika kitabu cha Qur'ani 3:19. Na Biblia pia.
Tunathibitisha 3:19. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Unaona katika kitabu cha Qur'ani kwanza nakufundisha Uislamu wangu, alafu nije kwa tofauti yetu mimi na nini? Mimi na wewe, sawa? Wewe si ni Mkristo na mimi ni Muislamu. Kwanza tuangalie tofauti ya kwanza, tunaambiwa katika kitabu cha Qur'ani, acha hii gari ipite. Sawa. Tunaambiwa kwanza kwa mujibu wa kitabu cha Qur'ani, Uislamu ni dini, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni nini? Hiyo ni Qur'ani.
Ni Uislamu, sawa? Leo wewe kama Mkristo nikikuuliza kwanza, kabla sijakujibu swali kabisa, leo nikikuuliza wewe si ni Mkristo? Je, katika kitabu cha Biblia wewe kama Mkristo nani alikufundisha Ukristo utanipatia? Nipatie. Katika Biblia lete. Si kwa Biblia uko kwa nini?
Sio ulisaliwa ukapata wazazi wako wakienda kanisa.
Mimi ni vile nilifunzwa kutoka kwa vile wananifundisha
Okay. Kwa hivyo wewe ulikuta wazazi wako wakienda nini?
na sikuona ubaya yake.
Wakienda katika Ukristo, sawa?
Na sijawahi ona ubaya
Na hujaona ubaya wake. Mwalimu 270 Qur'ani.
Kama wewe ulipata wazazi wako wakiwa dini ya Kiislamu. Sasa kwa hivyo hata wewe ulifuata.
Aya sawa, kuna aya sawa, kuna swali Qur'ani nauliza, mwalimu nisomee.
ubaya yake, ndio maana umeufuata
Na wengine wetu pia hatukukuta wazazi wetu ni Waislamu na leo sisi ni Waislamu.
Kama huyu alikuwa sio Muislamu akasilimu.
Eiwa.
Cameraman huyu anaitwa Hamisi Abdalla ama Hamisi Ndungu, alikuwa si Muislamu. Ne Ndungu eni nemogeko karinga, unaona? Lakini alikuta wazazi wake wakiwa Wakristo, akasomeshwa Uislamu, akafuata Uislamu, unaona? Mwalimu soma.
Kuna swali Mwenyezi Mungu anauliza hapa, inasema Bismillahirrahmanirrahim. Na wanapoambiwa fuateni aliyoyateremsha Mwenyezi Mungu husema bali tutafuata yale tuliyowakuta nayo baba zetu.
Unaona? Sasa hiyo nikikwambia ufuate Uislamu utaniambia hapana, kama vile tu umesema ngoja niongee. Ngoja niongee. Sijamaliza kuongea. Wewe mwenyewe sasa ukiwaambia ufuate Uislamu utasema hapana. Kwa nini? Kwa sababu nilikuta wazazi wangu wakifuata Ukristo na mimi nakaa huko, na umesema kabisa sijaona ubaya katika nini? Katika Ukristo. Unaona? So ni maneno ambayo utayatamka. Mwenyezi Mungu, ngoja. Mwenyezi Mungu anasema katika kitabu cha Qur'ani, na wakiambiwa wafuate maneno ya Mwenyezi Mungu, yani wafuate Uislamu, watasema hapana, tutafuata yale tuliyokuta nao nini? Baba zetu. Endelea.
Je, hata kama baba zao walikuwa hawafahamu chochote wala hawakuongoka, watawafuata tu?
Sasa katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anauliza, je, hata kama ulipata baba yako alikuwa amepotea ama hajaongoka katika Ukristo, pengine Ukristo hauko sawa, je, utaendelea kuufuata?
Ukristo.
Kama una ubaya
Kama una ubaya siwezi ufuata.
hauwezi ufuata, si ni kweli? So ndio ukaona kama huyu anaitwa Huseini Mwenja alikuwa ni Mkristo, akaona Ukristo sio sawa. Unaona, na nitakuonesha kwa nini.
Atupee yeye mwenyewe.
Mimi ndio niko hapa nitakuonesha.
Nataka umesema yeye mwenyewe ndiye aliacha, si ndio?
Ni sawa, ngoja. Unaona?
Ndio maana maybe
Huyu ndiye ataka
Atajibu sawa.
alikuja, unaona vile tumekuja hivi.
Kristo ni nini?
Unaona vile tumekuja hapa. Maybe huyu naye alikuja hivi. Akamuongeleza akaona, akaenda hapo, si unaona? Sasa maybe ndio hata ukimwambia amjibu yenye alimwambia yote atamjibu.
Haya sawa, ndugu yetu ameweka sawa kabisa.
Kitu kingine umeuliza vizuri. Kuna swali mimi kama Mkristo, huyu ni Mkristo, anataka aulize swali. Kuna swali alikuwa anataka aulize before endelee. Before endelee.
Ngoja kwanza.
Yaani yeye nilikuwa
Mimi ana swali. Mimi nataka hivi, kuna Yohana 4:24. Hebu soma.
Mungu ni roho.
Sawa.
Ndio hiyo.
Mungu ni roho na wao wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Sawa, tosha.
Sasa ina maana kwamba baada ya kumkiri Yesu kuwa ni Bwana na ni Mwokozi wa maisha yangu, basi sasa ina maana kwamba basi hatutaenda kuabudu mahali popote isipokuwa ibada kamili inaanza ndani ya moyo wa mtu. Sasa baada ya hivyo ina maana kwamba
Wachana.
sasa, kwa hiyo ina maana kwamba Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Hakuna afikae kwa Baba ambaye ni Mungu sasa isipokuwa ni kwa Yesu mwenyewe. Sasa ina maana kwamba sasa mimi sipo eti kuipinga Uislamu na lakini mimi ni Mkristo, lakini ni hivi kwamba kama wewe ni Mkristo, njia ya kweli ya kwenda kwa Mungu ni Yesu
Nimfuate Yesu. Asante sana, sijakataa mzee wangu, hata leta mkono nikusalimie. Usiende kwanza. Turudi katika hayo maandiko. Narudi hapo hapo, umeingia katika Yohana 4:16. Umesema Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Mtu hawezi kwenda kwa Baba, ama kwa ufupi hawezi pata uzima wa milele mpaka afuate njia ya nani?
ya Bwana Yesu.
Ya Bwana Yesu. Kwa hivyo mimi na wewe tunafalia tumfuate Yesu ili tupate uzima Wa milele. Mfano tusijasema ndivyo hivyo. Ikiwa Yesu siku ya Sabato alikuwa anaingia kanisani, mimi nawe tunafaliwa tuingie wapi ndio tupate uzima wa milele?
Mara ya kwanza nilikwambia kwamba ibada ya kwanza inatakiwa ianze ndani ya moyo wako.
Sijakataa, ndio nimeamini.
Alafu sasa hiyo kwenda kukusanyika labda kanisani au kwenye msikiti, hiyo ni kitu ambacho yani kwenda kukaa pamoja, lakini kama hauna ibada ya kweli ndani, ina maana hiyo ni debe tu.
Ndani yako. Sijakataa, sijakataa.
Kwenda kukusanyika kule ni debe tu kama hauna ibada ya kweli ndani ya moyo wako.
Sawa, nisikize basi mzee. Sijakataa, hiyo ni ibada ya kikweli ya kindani kabisa. Hata sisi Waislamu tunaambiwa kama huna imani hapa, imani inatoka wapi? Inatoka hapa ndani ya roho, unaona? Kama huna imani ndani ya roho, hata uende msikitini, uende kanisani ni bure kabisa. Lakini sasa kwa mafundisho ya Bwana Yesu, unaona? Yesu hatuwezi sema alikuwa hana msimamo. Yesu alikuwa na msimamo, Yesu alikuwa na imani, si ni kweli? Tena imani 100%, si ni kweli?
Hiyo ni sawa. Sawa.
So ina maana Yesu kama siku ya ibada anaenda kanisani.
Unajua kwa nini Yesu
Ngoja si uache nimalize. Wacha nimalize. Ina maana kama anaingia, ni mfano nimekwambia, kama aliingia kanisani ina maana mimi nawe tunafaliwa tumfuate siku ya ibada, tuingie katika nyumba inaitwa nini? Kanisa, sawa?
ni kanisa?
Ni mfano. Na kama siku ya ibada katika maandiko ya Biblia alikuwa anaingia msikitini, mimi na wewe tunafaliwa tumfuate Bwana Yesu ili
Inaitwa hekalu. Zamani walikuwa wanaita hekalu.
sawa, hekalu. Kama aliingia katika hekalu, mimi na wewe tunafaliwa tuingie katika nyumba inaitwaje? Hiyo hiyo hekalu.
Hekalu.
Tumfuate Bwana Yesu, tufuate mafundisho ya Bwana Yesu.
Sawa.
Kabla sijaingia katika andiko, maneno haya yaliyoandikwa katika kitabu cha Biblia. Najua mzee wangu nakubali. Tulia kwanza mzee. Tuongee mmoja. Yani katika haya maandiko, najua walioandika kitabu cha Biblia waliongozwa na roho wa nani? Roho wa Mungu, si ni kweli? Hawezi kosea. Kitu chochote wameandika hapa ndani kimetoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Mimi na wewe hatuwezi ongeza kitu katika Biblia kwa sababu hatuna roho wa nani? Wa Mungu. Wale waliandika wameongozwa na roho wa Mungu. Unaona, mwalimu nisomee katika kitabu cha Luka 4:16.
Naam, kitabu ni cha Luka 4:16. Safi, hapa ni kamate hii hapa inasema akaenda Nazareti. Tuanze 14 waelewe ni nani. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho akaenda Galilaya. Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao akitukuzwa na watu wote. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Mzee, umesikia maneno? Hii ni mafundisho ya Bwana Yesu. Tunaambiwa kwa desturi ya Bwana Yesu, siku ya Sabato alikuwa anaingia nyumba inaitwaje? Ni desturi. Sijui kama unajua mzee wangu, unajua desturi.
Kwenye hekalu sasa. Ninafahamu kabisa.
Desturi unajua nini maana yake?
Desturi ni utaratibu uliokuwepo.
Very good mzee wangu. Ni utaratibu wake na mazoea yake. Alikuwa anaingia katika nyumba inaitwa sinagogi.
Sinagogi, sawa.
Mzee wangu, sijui sinagogi unasema wewe ni nini?
Sinagogi ni yani ni kama hekalu tu pia.
Ni kama hekalu tu. Mimi na wewe na Biblia, nani msema kweli?
Unasema?
Mimi na wewe na Biblia, msema kweli ni nani?
Msema kweli, si Biblia
Ni Biblia. Mwalimu, hebu muoneshe mzee wangu nini maana ya sinagogi.
Hapa kuna maelezo ya baadhi ya maneno magumu katika Biblia. Tutafute neno sinagogi.
Sinagogi.
Sinagogi hili hapa.
Muoneshe mzee.
Haya, sinagogi wametuandikia na likakauka kwamba ni msikiti wa Wayahudi.
Asante sana mzee wangu. Kwa mujibu wa kitabu cha Biblia tunaambiwa maelezo ama tafsiri ya jina sinagogi, maana yake ni msikiti wa Wayahudi. Sawa mzee wangu, hiyo imekosea ama iko sawa?
iko sawa kama ilivyoandikwa.
Iko sawa kabisa. Nikisema msikiti wa Wayahudi ni mfano, leo ukimwona Myahudi siku ya Jumapili anaingia kanisani, huyu anakuwa dini gani?
Ni Mkristo
Ni Mkristo. Na ukimwona Myahudi Ijumaa anaingia msikitini, anakuwa dini gani?
anakuwa ni Muislamu.
Very good. Na sijangoja, sijamaliza mzee wangu, utauliza swali.
Ila sasa kwa hapo hapo
Mzee wangu, Yesu kwa desturi yake siku ya Sabato alikuwa anaingia nyumba inaitwaje?
ni sinagogi,
Ambao ni nini?
ni msikiti.
Ina maana kama Yesu anaingia msikiti siku ya ibada, dini yake itakuwa dini gani?
Unajua kwa hapo sasa Bwana Yesu alikuwa anaenda vile kuwafundisha ili wajue ukweli.
Kuwafundisha. Very good. Ukweli.
Sasa ukweli ndio yeye. Ina maana nikuulize swali. Kwa sasa hivi ina maana kwamba wewe unapotuambia hivyo, ina maana Ukristo haina maana.
Sijasema Ukristo hauna maana.
Kile ambacho ungeniuliza, Ukristo sio sawa.
Ndio hivyo sasa.
Sasa Ukristo, twende kwa Ukristo. Na ndio nikamuuliza
Swali yangu please. Mesema ukiona mtu
Naingia msikitini.
anaingia msikitini, huyu wanamuita Muislamu, na kama hajavaa hiyo mabuibui utamuita aje Muislamu?
kama hajavaa buibui na ameingia msikitini, au labda ni mfanyikazi ameenda kuosha na nini, inategemea na dini yake. Lakini kama katika ibada aliingia, Yesu aliingia siku ya ibada, desturi yake. Unajua siku ya ibada, unaona, yani ni lazima siku ya ibada, mimi na wewe ikifika, kama ni Mkristo unaenda wapi?
Unaenda kanisani,
Kama ni Muislamu unaenda wapi?
unaenda msikiti.
Unaona? Kwa hivyo desturi ya Bwana Yesu wakati wa ibada yake alikuwa anaingia nyumba inaitwa nini?
Alikuwa anaingia nyumba inaitwa nini? Msikiti, sinagogi.
Si ndio? Sinagogi. Na wanaoingia msikitini wanakuwa dini gani?
Ni Waislamu,
Ina maana Yesu ni nani?
ni Muislamu.
Uliza swali lako.
Ngoja, ngoja. Ngoja, ngoja, ngoja. No, no, no.
Narudi kwako.
Ni sababu ya nini? Wakati ule si umesema hapa Waislamu wanafanya nini? Waislamu hapa, yani mtu akiingia katika Uislamuni, si ndio?
Katika msikiti.
Ameingia msikiti, si ndio? Akiingia pale hajavaa hiyo mabuibui, si ndio? Sasa huyu wanamuita ni Muislamu, si ndio? Na sasa kama Muislamu amevaa hizo mabuibui, amekuja kanisa, naona tusema ameingia kanisani, na huyu tutamuita amevaa hiyo mabuibui, tutamuita ameingia
Ameingia kanisani. Tunaweza sema bado ni Mkristo tu. Ni Mkristo, ile ni mavazi.
Sababu
Ya buibui ni mavazi, lakini unaona mfano sasa, na ndio unaona tunaenda sawa. Tumekubaliana kabisa, ukiona Mkristo anaingia kanisani, au amevaa buibui, au amevaa suti, huyo anakuwa dini gani?
hiyo sasa si amekuwa Muislamu kanisani,
Anasema kanisani, au amevaa suti, amevaa nini, anakuwa dini gani?
si huyo ni Mkristo,
Ukiona anaingia msikitini amevaa suti, amevaa kanzu, amevaa buibui, anakuwa dini gani?
huyo ni Muislamu.
Muislam. Very good.
Sasa nikuulize swali, ninataka kukuuliza tu, hii mambo ya umeleta ni mzuri. Kati ya Muislamu na Mkristo tofauti gani?
Tofauti ya kwanza,
Kama ni kusali, naonaga mnasali kama Mkristo, tunaona sinaonaga nyinyi mnapigana magoti mnaabudu
Hapana. Kisha tunasujudu. Sisi huwa tunasujudu, tunaweka paji la uso chini, na Wakristo huwa hawaguzishi paji lao la uso chini.
Kama wanaomba Mungu
Hiyo ni tofauti pia.
tofauti ingine ndio hii
Acha kuniharakisha, acha kuniharakisha. Si yu Muislamu anapiga magoti anainama, si ndio? Katika Biblia inasema hivi, wale 24 wazee wanaina wakimwabudu nani? Si kwa Korani imeandikwa hivyo
Qurani. Hiyo ni Biblia.
Biblia.
kwa Biblia.
Lakini huko ni wapi? Huko ni mbinguni, sio hapa.
Tukuje sasa, na hata Wakristo huwa wanainama wanaabudu. Sasa tofauti gani? Sababu ya kati yao si kupiga magoti ni
Sasa nataka unipatie muda nikufundishe hiyo tofauti, sawa? Mwalimu, kwanza nisomee Qurani. Kwanza Qurani.
hiyo maswali yote ungeweka tu pamoja. Hata mimi niko na swali. Cha kwanza, mimi tangu nisaliwe sijaisikia Yesu Muislamu.
Leo umesikia?
Nasikia leo nasikianga Yesu Kristo.
Sawa, karibu.
Leo umesikia ni Muislamu.
Leo nimesikia unasema Yesu, lakini Yesu tu. Sisi tunasema Yesu Kristo, lazima tutamke Yesu Kristo. Ya pili,
Yesu Kristo ama Yesu Mkristo?
Yesu Kristo.
Tuweke wazi. Yesu Kristo. Na pengine nikuulize tu kabla hujaendelea mbali. Pengine kuna mahali popote ulishai kusomewa kwamba Yesu alikuwa Mkristo?
Yesu mimi tangu hata sijaisikia, lakini kwa ukisoma kama ni Biblia unasikia Yesu Kristo.
Yeye ndiye Kristo.
Maybe
Jina lake ni Kristo.
Yesu ni Kristo, ni Kristo.
Lakini si Mkristo.
Sio Mkristo, Yesu Kristo.
Naam, sawa.
Sasa ndio maana tunasemanga Kristo. Unaona? Mimi ni Mkristo.
Naam.
Unaona? Haya, cha pili, swali lingine.
Ile umesema ulifundishwa kwamba Yesu ni Mkristo.
Swali lingine. Kwa nini kama wewe Muislamu unaingia sinagogi, unatoa viatu, unaenda ndani? Unaacha viatu nje, unakanyaga ndani, utaratibu kwenda kumwabudu Mungu. Na mimi
Ni kwa sababu ya desturi na itikadi kwamba mahali patakatifu kama alivyoambiwa Musa katika kitabu cha Kutoka 3:3 hapa kwamba Musa akasema nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamuita kutoka katikati ya kile kijiti akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo usimamapo ni patakatifu. Bimaana pahali patakatifu Musa alifundishwa atoe viatu vyake miguuni.
Mahali ambapo unasimama hapo, mahali umesimama hapo ni patakatifu, kumaanisha
Simamapo hapo ni patakatifu. Naam. Katika nyumba ya ibada ni mahali patakatifu au si patakatifu?
hapo si nyumba, sio mahali, sio nyumba.
Ni pahali, sio pahali.
Tuseme no, pahali hiyo imaanishi, yani tuseme huyu alimwambia mahali ambapo umesimama ni patakatifu.
Naam. Umesimama. Ni mahali. Naam.
Hawakuweka wazi hapo kanisa unaenda ni patakatifu, kuliwekwa hivyo, kuliweka kumaanisha si hata kama mnaona vile umeanza ku preach hapa, ungetoa viatu ukanyaga chini, hiyo ni upande wenu, sio?
Kwa hivyo na
Unaona, kumaanisha hii ni ibada.
Tuko katika ibada.
Unajua kama umekuja hapa, hii ni ibada ingine, sio?
yani, angalia ndugu yangu, ukisema hapa ni mahali patakatifu, wewe mwenyewe na akili zetu tu za kibinadamu bila ushahidi wa maandiko, hapa unaweza ukasema ni mahali patakatifu.
Unaona, bas good. Muislam ama yeyote anashiriki, yani anafanya kazi ya Uislamu ama Muislamu akienda kufanya kazi, mimi nimeshuhudia wengi. Mimi nilikuwa nafanya kazi Embassy of America, most of them wenye walikuwa hapo ni Waislamu wa Turuki, Turkish.
Taki.
Sasa walikuwa hapo, ilikuwa inafika paka hivi, kama ni lunch time, baada ya lunch, mahali popote alipo anatoa tu, anakanyaga chini, anafanya nini?
Anaswali.
Aya, anaswali hapo, sio unaona?
Lakini sio kama sehemu kama hii za
Ni kwani kwa
Sasa sehemu
Githurai, huku watu
kazi
hata amesema vizuri mzee wangu,
wamekuwa ndugu yangu.
ni kwa kazi
kijana, hebu nisikilize. Wewe umesema vizuri kabisa. Ilikuwa inafaa ifika wakati wa ibada, anatoa viatu, anafanya nini?
ana ibada yake
Anafanya ibada yake, sawa? Kwa hivyo huo ni wakati wa ibada, si wakati wote.
Sio wakati wote
Hata Musa hapo inazungumziwa, si wakati wote. Wakati huo alikuwa anazungumza na nani?
na Mungu.
Alikuwa anazungumza na Mungu. Kwa hivyo wakati unazungumza na Mungu, huo ndio wakati mahsus ama wakati muhimu wa kutoa viatu vyako, unaona? So viatu hatutoi kila wakati, ni wakati wa ibada ama uko katika nyumba ya ibada, unaona? Sasa kwa hivyo kuna kitu kingine ambacho mlikuwa mmeuliza, tofauti ya Uislamu
ni ya Kiislamu.
Yes,
na Ukristo, unaona? Hebu tuangalie kwanza Uislamu, unaona?
Oh, Biblia na Korani. Sasa ningependa kujua Biblia na Korani inapelekana namna gani?
Naam. Naam.
ni Islamu. Biblia
Christian
iko mix ya Kristo na Islamu.
Kwanza kabisa mwalimu, naweza nikasema kwamba swali ya moja kwa moja kupita nalo ni kwamba Biblia au Qur'ani iliteremshiwa mtume mmoja ambaye ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
alayhi salam,
Nayo kitabu cha Biblia ni kitabu ambacho hatuna ushahidi nabii yupi aliyepatiwa au ni nani aliyeteremshiwa.
Nabii Isa.
Nabii Isa hakuteremshiwa kitabu kiitwacho Biblia, bali aliteremshiwa kitabu kimoja kinachoitwa Injili.
Musa aliteremshiwa kitu gani?
Musa aliteremshiwa Taurati, Daudi akateremshiwa Zaburi, Yesu akateremshiwa Injili, Muhammad akateremshiwa Qur'an. Sasa Biblia nani aliteremshiwa mzee wangu?
Na Biblia ilikujaje ikawa ni ya Wakristo ambao wanafuata neno la Ukristo na zile?
Biblia mzee wangu, hata ukisema Biblia ukisema ni ya Wakristo,
I'm sorry. Wait for me.
Mliletewa na mamishonari.
ukisema ni ya Wakristo bado itakuwa umeanguka mtihani, kwa sababu Biblia yenyewe hata izungumzii Ukristo.
But I'm sorry. Wamishonari walikuja kutoka wapi?
Yeah. Waliwaletea hivi. Walitoka Uingereza, Faransa, wapi?
Kule kwao.
Aya, kutoka kwa Uingereza ndio sasa inarukwa na mambo ya hii kitabu yako ya Quran.
Ya Qur'ani. Qur'ani ni kitabu kimoja.
Kimoja tu peke yake mzee wangu.
Even me, I know about Quran.
Unajua mambo ya Qur'ani. Hebu nifundishe kitu kimoja cha Qur'ani.
Sijui sana na sijaisoma.
Wacha tumfundishe kitu kimoja
But
590.
katika Qur'ani.
ile kitu najua hapo, maombi tulikuwa tunaomba.
Sasa ni vizuri uende ukijua hili kwamba
Hebu sikia
Ile Allahu Akbar,
sasa hebu sikia hii
hiyo
Allahu
sasa.
unajua Mashallah.
Kamal
Sasa jua hii na hii pia. Inasema, enyi mlioamini, bila shaka ulevi, ulevi na kamari na kuabudiwa kuombwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu na kutazamia kwa mishale ya kupigia ramli na vinginevyo, yote haya ni uchafu, ni katika kazi ya sheitani.
Umesikia maneno haya mzee wangu?
ya shaitani.
Kumbe ulevi ni kazi ya nani?
Kikwenu ni shaitani na kikwetu ni
Ni kazi ya nani?
Aliandika hii?
shaitani.
Hii Qur'ani.
Haya,
Kwa hivyo ulevi ni
Ni nani aliandika?
Mwalimu
Nataka kujua ni nani.
Kolhani
80 11.
80.
11 Qur'ani. Nani aliandika Qur'ani?
Na maswali mazuri na ni ya kweli.
Swali mazuri kabisa. Ndio tuende sehemu nyingine sasa.
Haya.
wataka tuifuatilie Qurani
Naam.
Haya.
chana na Biblia.
Kabisa, swadakta kabisa maneno yako. Haya, inasema hivi, sivyo? Hakika Qur'ani hii ni nasaha ama mawaidha. Basi kila apendaye atawaidhika, basi asiyetaka muachilie mbali. Mawaidha haya yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa, zilizotukuzwa, zilizotakaswa, zilizomo mikononi mwa malaika waandishi wa Mwenyezi Mungu.
Umesikia nani kaandika Qur'ani? Mbona unatoroka?
Nilikuwa nasimama,
Oh, nani ameandika umesikia?
nimeona ni malaika,
Ni malaika. Sawa, asante sana ndugu yangu. Nadhani Hussein, Ustadh Hussein, nadhani kutokea kufikia hapo tuangalie ruti nyingine pia.
Naam. Malaika waandishi wa Mwenyezi Mungu.
Mi hupenda sana kurundiwa
Ili unaelewa.
nipate kuelewa.
Sawa, umeelewa. Sasa kijana, umeelewa kabisa maneno tumezungumza.
nimeelewa, lakini sasa itachukua muda niende na mimi sasa nikaanza kufuatilia.
Naam. Sawa, haina shida.
Kwenda kufuatilia is better kufuatilia kitu, hii maneno ni ya ukweli ama ni ya uongo.
Haya, asante sana. Asante.
Sababu maana tunaambiwa kunaye unabii wa uongo, tunaambiwangwa hivyo, kunayo unabii uongo.
Asante sana. Haya, karibu. Ehe. Wa uongo. Haya, asante.
Sasa hiyo kitu hiyo ni wazo ingine umenipa.
Jimmy wa Mwenye.
Sasa mimi mwenyewe nitaenda kufuatilia nione hii maneno ni ya ukweli ama ni ya uongo. Unaona?
Lakini kufikia hapo, kwa ufupi, kufikia hapo, kitu cha kwanza najua umesoma leo, umesikia Yesu alikuwa dini gani?
Muislamu,
Very good. Umekuta kwamba Yesu siku ya ibada alikuwa anaingia nyumba inaitwaje?
sinagogi,
Na katika mavazi yake alikuwa anavaa mavazi gani?
Yesu.
Asante sana. Karibu tena wakati mwingine.